Oya, mimi sianzi hata na salamu kumala mama yako Mukrim. Yaani mimi sianzi hata salamu. Ushanifahamu eh? Oya mwamba, umenitukana, umenikashifu, umenizalilisha, umefanya kila ulichokitaka. Ila tu mimi nikuambiage kitu kimoja. Mimi ni maskini ambaye siombi. Mimi ni maskini ambaye sipambanii kuomba. Na mimi ni maskini ambaye sipambanii kusaidiwa kuma wewe. Mimi nafanya kazi, najituma, nakula kwa jasho langu. Umenichekesha sana we msenge wewe, kuja kusema wewe mbele za watu kwamba mimi we nimekutongoza uje unifire nikulipe. Hivi sasa hivi kuna usawa maisha haya ya kulipana mbwa wewe? Kuna maisha haya ya kugawana pesa sasa hivi kumamako wewe? Wewe si ndio unapigaga simu masaa 24, ma message sijui mara ma voice usaidiwe, mara leo unaumwa mara leo unaumwa na ukimwi, mara leo vidonge vimeisha, mara kesho sijui gonorea limekuzidi, kesho sijui figo, kesho si kuma la mama yako. Yani kama Mwenyezi Mungu haya maradhi hajakupa, inshallah atakupa tena, atakupa tena, atakupa haswa. Wewe wakukaa ukanisema mimi wewe eh? Wewe wakukaa uniseme mimi? Mimi nilikutongozaga wapi wewe? Onyesha ushahidi wako basi, mimi nimekutongoza. Onyesha watu waone mimi nimekutongoza. Hebu onyesha leo, simama mimi Amran kwamba Mukrim nimekutongoza sehemu moja mbili tatu. Show the evidence kwa watu waone. Ila ukaona mimi nimegombana na mtu, tumetukanana, tumezalilishana, ukaona wewe uingilie ugomvi wangu mimi na ule mtu tuliogombana, au sio? Ukaona nyinyi mkiunga grupu mimi nitakuwaga nashtuka, au mkaona mimi nikipostiwa nitaogopa. Mimi sijawahi kuogopa kashfa, sijawahi kuogopa skendo, sijawahi kuogopa kudhalilishwa. Nilikuwa mshamba wa hivyo vituko enzi hizo, nilikuwa ndo naogopa kutukanwa, naogopa kudhalilishwa, ila tangu nijitambue mimi sijawahi kuonaga tusi jipya. Mimi Mau hata aniposti niko uchi hanishtui. Watakaoshtuka ambao hawanijui, au ndio watakaoshtuka. Watakaoshtuka ni wale ambao akili zao ni mapunguani. Haya, nimetukanwa tangu juzi, umenitukana na wewe kumala mama yako wewe. Kwanza usokaa kitako hasa chini ukamwombea dua mama yako mzazi na baba yako mzazi na dada yako alopoteza watoto wake wawili, ukakaa chini ukasema, ya Rabbi, ninakuomba wasaidie wazee wangu huko ahera walipo, wasaidie waondolee udongo mzito kwenye ardhi, wape vitabu vyao kwa wepesi. We ndio kwanza unazunguka kwenye majumba ya vibuku ukitafuta wasenge uwafire, alafu pia unawatafuta hao wasenge uwafire wakulipe, na sio kwamba uwafire tu, we mwenyewe ni unafiri. Asiyekujua ni nani eh? Asiyekujua ni nani? Mi siwezi kutembeaga na mtu ambaye hali yake tu taabani, nianze kutibu nitumie, sina huo muda. Si umenifahamu? Kwa hiyo si umetaka tuzalilishane, acha tuzalilishane. Mimi sijawahi kukuomba, sijawahi kukutongoza, sijawahi kukutafuta, sikuwahi kuwa na mawasiliano na wewe. Nilikupotezeaga muda na nilikupotezea baada ya kuniletea hizo stori zako za kuniapproach. Sijui mi Rani nakutaka, sijui nakupenda, sijui maana yake, sijui maana yake. Mimi siwezi kutumia mtu kwanza nimsafishe ndipo nimtumie, au niwe na mtu kwanza nimtibu ndipo nimtumie. We kuma nini wewe? E, pambana na shida zako kwanza. Ukishaweza kupambana na shida zako, alafu kaa mbele za watu nitukane mimi, kaa mbele za watu nizalilishe, kaa mbele za watu nikashifu. Yaani naiongea hii voice naituma mimi, ndio huyo Amran ambaye wewe umesema nimekutongoza. Hebu njoo mbele za watu alafu onyesha ushahidi kwamba mimi nimekutongoza. Alafu kaa mbele za watu, simamisha kwamba mimi hapa kweli Rani ulinitongoza nikakukataa, au mimi nilikutongoza nikakufira. Hebu wewe unaijua sehemu yangu hata moja ya mwili wangu? Mbona mnapenda kunikashifu sana, mnapenda kunizalilisha sana, mnapenda kunitukana, alafu mimi nakutaga hata siwajibu. Mimi ndo kiki yenu Zanzibar. Narejea tena, yani mimi ndo kiki Zanzibar, mimi ndo star wenu. Yani mnafanya mpaka maandamano ya kuungana na still bado hamjapata majina. Mimi ndo ninowapa jina. Si umetaka jina? Mama chukua. Maana nikikuweka kwenye kundi la wanaume wewe itakuwa ni ajabu sana, kwa sababu mwanaume haongeagi kama ulivyoongea wewe. Basha yoyote hawezi kutoa siri. Sasa wewe ubasha hujui, ila we ni msenge. Unaijua aibu ya kufirana wewe?
Wewe unaweza kumfiraga mtu alafu ukasimama mbele za wanaume wenzio ukasema mimi nimekufira mtu fulani. Yaani unataka nicheke asubuhi? Huo sio ubasha, huo ni usenge. Sasa wewe uliofanya wako wewe ni usenge. Na ni usenge kwa sababu wewe mbona ulitembeaga na yule kibabu tunamjua? Yule kibabu anokaa mjini anotembea miguu chini. Akawa anakulea dada, akawa anakupa kila cha kukupa dada. Unaenda zako maforozani mwenye tunu ya kula chips na mishkaki, unaendaga huko. Si unapenda shofu, si unapenda kujulikana, nakupa kiki. Akawa anakustiri, pakulala huna, pakula huna, kila kitu unazimaga. Bora ya mimi maskini ambaye nalala kwenye mito kama ulivyosema. Alhamdulillah, sijawahi kukuomba, sijawahi kukutafuta Mukrim nikakwambia nisaidie. Mimi alafu napambana na shida zangu, nasema na shida zangu binafsi, sijawahi kuomba. Sasa wewe uliokaa zako chini ukashindwa kuuzuia mkundu wako juu, ukaanza kuufungulia wa chini kusema mnuka kinyesi wewe, kumala mamako uliojaa manyoya kwenye mwili, utasema kima. Mimi siwezi kukaa na makima, mimi siwezi kukaa na makima, wewe kuma. Umenifahamu? Alafu ukatoka baada ya hapo ukamfuata Mau. Oh Mau, usije ukaniposti sijui manake picha yangu na voice yangu. Kuma la mamako Mau anapewa siri. Wewe usai kusikia Mau akapewa siri. Hivi hii dunia asiyemjua Mau nani? Yaani utoke wewe asa ndio ukamwambie Mau manake mimi usije ukaniposti, usije ukanizalilisha. Kuzalilisha wenzio sherehe, kwako wewe msiba eh? Kwa sisi tufurahi, wewe uumie. Kama ulivyonizalilisha ndio utakavyozalilishwa. Halafu kama utaona hichi nilichokizungumza ni cha uongo, simama mbele za watu, onyesha ushahidi wako. Sehemu yoyote ambayo nilikuapproaching, sehemu yoyote ambayo nilikaa nikakutel kwamba mimi nakupenda, mimi nakutaka, alafu nitakulipa, njoo nifanyie kazi. Yaani mimi unifanyie kazi wewe, kumala mamako hata kudisa au disi wewe msenge, wewe stori zako huko zimeenea kwenye vibuki huko kwa mwalimu wako, sijui mwalimu Abu kule Mikunguni, wewe mkuma nini wewe? Mjitibu au mashetani yako ndugu yangu, kwanza unapambana na mabuki mpaka sasa hivi haujapona, haujakupambana na mimi, unataka kiki eh? Haya, kiki nakupa Mukrim, kiki nakupa ujulikane. Si unataka kujulikana? Haya, tayari kiki hiyo hapo, chukua rani, tayari nimekupa kiki, nimekupa kiki we msenge wewe. Si unataka kujulikana? Si unataka kuhit? Tayari umehit. Wenzio umaarufu hatuutafutaji, unakuja wenyewe. Sisi umaarufu hatutafuti, umaarufu unakuja wenyewe. Mimi Irani nimezaliwa kwenye familia ambayo hainaga umaarufu, ila mimi ni maarufu we kuma. Alafu mimi umaarufu wangu siutafuti kwa nguvu, mimi ni maarufu toka na hapo na hapo, tangu enzi na enzi. We msenge, mimi ni maarufu. Kwa mimi hata unaponitukanaga ukimtuma huyo Mau akinihosti mara moja tu, mi tayari nimevuma mjini. Si ndo unavyotaka? Sasa kwa vile mi nimevuma mjini, nenda kuvumisha uvume. Si unataka kuvuma kupitia mimi? Ah, tayari vuma mbwa wewe. Sasa chengine, wewe ukisemaga mimi maskini, sawa, mimi maskini, lakini sijawahi kutoka kwetu nikakufuata kwenu Kisauni nikaja kukuomba. Sijawahi kutoka kwetu nikakupigia simu Mukrimu, nina shida nisaidie, na wala sijawahi kukupigia simu nikakwambia njoo mtu fulani, nataka wewe uje unifanyie kitu fulani ili nikulipe. We kuma nini? Yaani mimi hata kama itakuwa hivyo vitu nafanyaga, basi siwezi kutembeaga na maskini wewe kuma, wala siwezi kutembea na mtu ambaye kajichokea dhoful hali. Wewe unaweza kumfira mtu wewe eh? Unaweza wewe kumfiraga mtu? Huo mwili wako tu mashaka, hiyo nafsi yako tu wasiwasi, hivyo ulivyo tu mtihani. Wewe utamfira nani kuma wewe eh? Utamfira nani? Yaani mimi ndo nijalie saa nafirwa, ndo nafirwa sasa, ndo nimesimama hapa nafirwa, ndo nakutaka wewe. Mimi nitakuchagua wewe, unadhani? Siwezi kukuchagua wewe kuma la mamako. Umenitukana sana, umenizalilisha sana, umenikashifu sana, nimechoka. Sio nimechoka yani kutukanwa sijachoka, ila nimechoka kukashifiwa na kuma kama wewe kwa kitu ambacho mimi sijawahi kifanya. Haya, mimi unataka kuniweka kwenye kundi la kina Nurshid sijui Nurshid sijui hao walokomaa hao ambao wewe unaenda wanakufira alafu wanakulipa gono nalo wewe, stori zako watu wanazo. Sijui kaswende unayo stori zako watu wanazo.
Ushahidi ni huo hapo, umenitafutaga unataka nikusaidie pesa ya hospitali uende zako ukatibiwe, yaani shilingi 8,000 tu. Msenge ambaye unafirwa na kufira, lakini umevuma sana kwa kufirwa. Au mabasha wako pesa za kukupa dawa hawakupi, hawakulipi, wanakufiraga bure. Unakuja kwangu mimi nikusaidie, shukurani yako ukaona bora ukaongea upuuzi kwenye grupu la Mauzinde kipindi hichi ambacho mimi nilikuwa niko busy na kazi, ulijuaga mimi sitotumiwa. Sasa wewe uliomtumiaga hizo voice huko ndio amezichukua amezitumaga inbox, nimeziona. Sasa nakupa majibu, nakupa majibu. Yaani mimi mwenzio kutukanagwa hata siwazi, mi sijali sasa hayo matusi sijali, maana mi tangu nazaliwa mimi sio muoga wa mitandao, mimi sio muoga wa kutukanwa. Si unaona mwenzio katukana katukana, at the end nini kime happen? Hakuna hata hichi kimoja, wala sijatetereka. Katukana, kakashifu, kazalilisha, kaongea kaongea. Mbwa ukimjua jina hakupi tabu, ndugu yangu. Mbwa ukimjua jina hakupi tabu. Sasa na we ni mbwa ambaye ulitaka nikuonyeshe mimi ujibwa wangu ili tubwekeane. Sasa tutabweka. Si umetaka kuvuma? Vuma. Si umeona sie tukitukanana kule tunapata raha eh? Na we pata raha. Na wewe kama unataka kujua utamu wa shubiri, kunywa uone utamu wake. Wewe umetaka kuvuma mjini leo, unampigia simu Mau asikurekodi, unampigia simu Mau eti asikuposti. Kwa wewe kumbe unaogopa kupostiwa, ila sisi hatuogopi. Tuzalilike, tutukanwe, tukomentiwe vibaya. Haya, sisi wazee wetu wafe, wazee wenu wadumu, si ndio mnavyotaka? Basi mimi mzee wangu hafi, baba yangu hafi, sijui shangazi yangu, sijui mjomba wangu, sijui nani, sijui nani, hakuna mimi alonipigia simu, hakuna. Au marafiki zangu mlijua kama nitapata stress mimi watanipigia simu wanitukane, hakuna. Je, wewe ushajiandaa na hili? Mimi kutukanwa nimeanza zamani ndugu yangu. Hayo mambo ya matusi tumeanzaga zamani wenzio, tangu askari wanavaa kaptula tunatukanana tukizalilishana kwa mitandaoni, mpaka sasa hivi wanavaa full uniform, hawavai tena vipensi, tunatukanana. Wewe mcheza vibuki unoenda ukakatika viuno ndugu yangu, ukatafuta mabasha kwenye ngoma za vibuki mikunguni, mara uko sijui kwa mwalimu Abu, mara sijui upo kwa nani. Wewe nani? Wewe ushai kumuonaga mwanaume akaumwa vibuki? Yaani mwanaume rijali hasa akaumwa vibuki? Mimi sijai kuona mwanaume rijali hasa akaache kazi akaumwe vibuki. Wewe unaumwa vibuki unajitangaza ushoga. Wewe umenikashifu mimi, ushai kuniona kwenye vibuki? Wewe umetukana mimi, ushai kuniona nikatafutaga mtu? Wewe ulionitukana mimi ukasema mimi nimekutongoza, hebu onyesha ushahidi nimekutongozaga wapi? Wewe umetaka kuvuma na umetaka kuvuma kupitia mimi Rani, sasa ndio ushavuma. Mimi mwenzio nimevumaga zamani. Kuna watu wanaosema Rani upo hivi, kuna watu wanaokataa, yani kila mmoja kwa upande wangu mie yuko kivyake anavyohisi yeye. Sasa mimi mwenzio hiyo kashfa siogopi tena. Kuna huyo anaweza kunitukana we nani, yule anaweza kusema sio kweli. Kila mmoja ananichukulia ambavyo yeye anataka. Kwa na wewe utakwenda hivyo hivyo. Ndio maana unakuta mimi Mau hata aliponiposti sijampigia simu, sijamtafuta. Ndio kwanza kwenye grupu ninatuma mavoice ya matusi hatari, na ndio kwanza unakuta mimi na huyo Mau tunapiga story huko kwenye grupu, kama akijatokea kitu, kama sijapostiwa vile. Haya, nawe kula, furahi, enjoy, kuma wewe enjoy damu cream, mtoto wa Kisauni, enjoy antimuki. Msenge uliyekondeana we kwa shida, msenge uliyekomaa wewe kwa shida, msenge uliyenyooka pua wewe utasema upanga Abujehele au kinembe cha kuma ya mwanamke malaya tayari kinataka kufanya biashara kitoke kiende kwengine, maana kuma ya malaya ikishaona pesa inapita tu kila muda pa pa pa, ndo wewe.
Msenge ulioshindwa kuushindilia mkundu wako ukaufanya biashara ili ujenge upate na pesa ya kula. Msenge uliyeshindwa kuutumia mwili wako kwa kinga mpaka sasa umepata maradhi, unaomba watu ili wakusaidie. Shukrani yako ya mwisho unatafuta watu unawatukana. Ukanikashifu mimi? Mimi huwezi kunikashifu. Kwa sasa wenzio sasa hivi asubuhi wanakulaga vyakula, keki, vileja, maandazi, kuku alojaliwa. Sasa wewe ulijaliwa matusi muda huu. Muda huu wewe umejaliwa matusi, kumala mama yako nitakupapa tu palipo na pasipo, nje ndani na kujua, matandu hadi ukoko, tafuta pa kuchezea, mimi sio levo yako, mbona wewe changu doa, huo ndo wasifu wako. Umeniita bingwa maneno, acha nikuweke sawa, mbona wewe una pepo la ngono, hatuja kutangazia. Ukitaka ni ufunge mdomo nawe kimya kaa, mzinifu lokosa kikomo, heshima yako ishapotea. Kumala mama yako kwenye vibungi vyote hivyo wanakujua kama we msenge, wanakujua kama we kuma, wanakujua kama we hanisi. Sasa za kukumalizikia, sasa kukutukana sana, hichi kidogo kitakuumiza. Ile voice ile ulionitongozaga mimi itatumwa, meseji zako zitatumwa, picha yako itatumwa kuma wewe, alafu namba yako pia ipo, na ile voice ulompigiaga simu nani Mau ukamwambia asije akakuposti, atakuposti vizuri sana. Tulipolala sisi na we lala. Wenzetu tulianza kutukanwa zamani huko enzi za enzi, tunatukanwa sisi tukizalilishwa mpaka sasa hivi mtu akizalilishwa anaona kawaida tu. Mi wenziogo anatumiaga huku voice. Rani umetukanwa huko na Mau, ukatuma voice zako sijui voice za nani kakucha bana, mwambia pambe tu, tumieni na wengine waangalie. Je, wewe utaupata ujasiri wa kusema hivyo? Mi wenzio wananipigia simu tunacheka kwa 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 kwa, Rani leo umetukanwa, naambia pambe tu, msenge kajua kunibaruza. Wenzio wananipigiaga masimu wananiambia Rani umezalilika, naambia pambe tu, hii nyota haitaki nguvu, yenyewe inaenda mjini. Wenzio wananitumiaga message, we masikio ulobwa panga ukafanya nini, hebu ingia huko TikTok jamani, kumevuma bando hauna kutumie, nitumie tu pambe yangu nione. Natumiwa bando alafu tunaendelea kucheka. Sasa mwenzio mimi huko kwenye mambo ya kashfa ama mambo ya kuzalilika nishavukaga huko muda, siogopi tena. Sasa wewe ambaye bado haujaweza kumala mama yako, wewe usokaa kitako chini ukaombea dua wazee wako, kama sasa hivi asubuhi ndio ulikuwa uende ukaswali uwaombe wazee wako ahera alipo wapate shufaa na nguvu ya kuinuka sasa hivi wakamsujudu Mungu wakamdhikiri wakamuomba, wewe ukakaa huku juu ya ardhi ukaombea dua wazee wako wapate taafifu huko chini, ndio kwanza unaenda kugombana na mimi, ndio kwanza unaenda kunitukana mimi, ndio kwanza unaenda kunizalilisha mimi. Sasa na wewe pokea hicho kidogo changu ili uone raha ya kupostiwa. Wenzio ukionaga kule mitandaoni tunapostiwa unaona raha eh? Sasa na we chukua raha yako hiyo.